Maarufu Ksaba, kijana aliye uhasi ugaidi na kuamua kukumbatia husanii katika maisha yake ya awali ambayo kila anapoyakumbuka ujutia sana maisha ambayo aliweza kuyapitia na mbali na kuwapoteza baadhi ya marafiki zake katika matokeo ya uhalifu. Mwanahabari wetu Shadrack Kariria ametuandalia makala hayo.
Ni kijana aliyelelewa katika maisha ya shida, kijana aliyejipata katika maisha ya uhalifu akiwa na umri wa miaka 14, aliyejifunza uhuni akiwa katika mtaa wa Dandora alikolelewa.
Mi ku drop out ni juu niliangalia jo venye mzae analipa hivi, alikuwa na struggle design ya noma jo, si unapata? So mi niliangalia nikaona niko na mabro wako nyuma, walikuwa wananifuata ma siblings eh. So venye niliona mabro nikaona mi nikisoma kampo hao watasoma juu do itaisha. Unajua kampo pia ni do, si ndio?
Wakazi katika mtaa huo walimfahamu vyema Bilgate Ochieng alias Ksaba na kundi lake kama wezi sugu, ikiwa lazimu kuwa makini kila walipowaona wakipita karibu na makazi yao.
Dingine natakanga tunakaza roho, tunatoka tunaenda. Sasa tukiamua tunapita hii Kangundo Road yote tunaenda tunaenda, tukipata penye kuna ka supermarket kamelalisha nayo nayo, toka tuendelea safari. Ni kama Masai venye utembea, unacheki penye mmetoshekea mnarudi area. Ni hatingi senye nimekutana na mtu mwenye niliibia, unacheki. Siku ingine tulisanyia madam fulani, alafu tumekaa tunaserereka, huyo madam tunamwona tu anakimbia kimbia huku na huku. Unajua hizi tujua juu pia kuna vile tulikuwa tunaingia kama Brooklyn Boys, unacheki wenye anajifunikanga mask, so huwezi jua. So huyo madam manze, mimi nakanga hivi namuona anapita pita, hiyo kitu ni hard sana.
Alianza kujihusisha na masuala ya wizi akiwa na umri wa miaka 14. Akaanza kwa wizi wa pesa, wizi wa unyakuzi wa simu na hatimaye kujihusisha na masuala ya wizi wa magari. Si mwingine bali ni Bilgate Ochieng, mzaliwa wa eneo la Dandora, kaunti ya Nairobi.
Kwa wakati mmoja Ochieng aliponea makali ya risasi za polisi pamoja na hamaki za wanakijiji, huku kundi lake likiuawa wakiwa katika operesheni haramu ya kuwangaisha wakazi kwa kuwaibia kwa mtutu wa bunduki aliyoinunua Ochieng kwa pesa alizokopa za kulipia karo ya shule.
Sasa mimi nilisacrifice education yangu ndio mabro zangu wa made. So mimi venye nilipata help ya kwanza hivi nikaona bado hiyo ndio inategemewa na mzae ilipe chuo, nikaona hapa tumepotea jo, hapa tuta struggle na tutoke bila na mandugu zangu wakose pia kusoma, unacheki. So mi nikachukua hiyo help nikabuy gun. Mimi nimepoteza mabe zile matanga nimeenda na mazishi ni mingi sana kushinda birthday. We, yani design yenye mi ilifika point nikasema siendi kuzika mtu tena. Ikifika tu siku zao za mwisho unapatanga akona do amepiga look ingine fine, unacheki. Juu mi naweza kumbuka pia ref yangu marehemu Katelo, siku zake za mwisho alikuwa amenona man.
Ni kutokana na tukio hilo ambapo Ochieng aliamua kufungua ukurasa mpya wa maisha yake,
Sasa hivyo ndio nikaona hizi mawizi ndogo ndogo zitaniua mapema. Sasa ndio tuli upgrade tukasema tufanye kitu yenye tutaishi miaka mingi sasa.
ukurasa wa kushirikisha wizi wa kimabavu na wizi wa magari.
Ni mji wa Nairobi, mji unaonekana mtulivu kwa mtizamo wa nje, ila ndani yake wakazi hujitokeza alfajiri na mapema kila siku kuchimba riziki kwa vyovyote vile. Ila kwake Bilgate Ochieng mambo ni tofauti, kwani katika barabara kuu na maegesho ya magari ndiyo machimbo yake.
Life ilikam ikakuwa for some time tukaifanya tukaifanya.
Tukaingia kwa mandai sasa. Kuingia kwa mandai sasa, hapo ndio maisha ikaanza kubadilika, unacheki.
Kibarua kikubwa kwake Ochieng na kikosi chake ilikuwa kutambua barabara kuu ambazo kwa kawaida msongamano wa magari hushuhudiwa kwa wingi kabla ya kuingia kwa gari moja na kumtishia dereva na hatimaye kuliiba gari lenyewe.
Si inalingana tu na customer. Hata hospitali ni za kunataka ambulance na unachukua ambulance unapeleka. Yaani udingo ikuangi ati ni kitu unatamani ati kwa yako. Inahungana ni mtu tu anataka. Hata ukiona mtaa yenyu inaibiwa, kuna mtu anatamani tu TV kaa yako, anatuma mtoto mdogo aende aibe, unacheki. Yaani ni unaona pesa cheap. Haikuangi ati ni mtu anatamani kuendesha gari kaa. Kwanza madingo hapendi kuendesha magari. Haikuangi tamaa ati anataka kutajiri, ni mtu tu anataka tu maisha soft.
Katika ujambazi huo, Ochieng alias Ksaba aliponea mauti kutokana na maafisa wa polisi ambao kwa wakati huo walikuwa wamelivalia njuga swala la wizi wa magari na kupelekea kuinuka kwa visa vya mauaji ya wezi wa magari.
Wanapiga juu.
Hapa tu ndo nilipigwa risasi. Ilininyoa tu hata. Ilikuwa moja, best yangu ndo alipigwa saba. When niliona blood ya best yangu nikaamini enyewe kama Kartel ameenda, sisi pia tutaenda. Na nikasema Kartel alipigwa maitoka, walikuwa wameenda kuria mahali pengine. Bana, so ya haikukuwa fine tu hiyo siku. Siku yao iliishia hapo. I guess 40 ilifikia hapo. Ndio ukionanga unafanyanga shughuli kama hizi na umeweza kupona, weka ukijua hiyo ndio mwisho wako inakaribia. Saa zile umeanza tu kukafunga hivi ndio unajuanga hapo ndio siku zako za mwisho, unacheki. Hiyo inakonga tu ni kitu iko kwa streets. Hata ukiangalia mastepa wengi wenye walisonga, nikasema to hell with this man. So mimi niliwapeanga hiyo mguu ya kuku, nikamwambia ni aje, mimi sitaki kujua ni aje venye life yenu itaenda mbele, but yangu nishaamua. Mimi nakuwa msanii.
Ni kutokana na tukio hilo ambapo Ochieng aliamua kuuasi ugaidi na kuukumbatia usanii. Usanii ambao hadi sasa anautumia kujipatia umaarufu.
Hakuna kesi nasikia judge amebleki. Rapper anadai grudge and is shaking. Kani gari, mimi ni clutch, we ni breki. I am taking over and I'm still overtaking.
Huku akiendelea kuwahubiria vijana wenzake kuhusu hatari za ujambazi.
What do I want for the next coming man? Ule mse mwenye saa yako chuo anataka kuja kwa hii ghetto. Hii ghetto pia tunajua sio safe. Haiko poa na wanafunzi ama watu wenye wako na fragile minds, unacheki. Mimi venye Kartel alibugda, mimi nilikuwa na perform hiyo time. Nilikuwa kanivo man, nilikuwa nishawaambia nikirudi leo jo na watolea form. Juu leo ni mshahara yangu ya kwanza inaingia. Bana, napata do ya mkono yangu, nacheki. Nilikuwa nimebambika, nilikuwa nataka kuwa prove ni aje. Do ya mkono pia iko. Manzi, alafu siku naenda kuprove ya the guy wangu bana. Marehemu hapatikani kwa sasa msee.
Shedrack Kareria, makala ya Makovu ya Uhalifu.
Na mtazamaji, karibu tena ili niweze kukupasha taarifa za spoti. Mabingwa mara 13 wa ligi kuu nchini FC Leopards wamewabana mabingwa mara 16 wa taji hilo Gor Mahia kwa magoli 2-1 katika mchuano wa dabi ya mashemeji iliyosakatwa katika uga wa kitaifa wa Nyayo hiyo jana.
Of course, we were not really lucky on set pieces the last games. Today it was a penalty and a corner. But in the game, during the game, we also had some opportunities. But at the end of the day, the most important is the victory. So it's something Very important. And if you take all the, I will say, the chronology of the game, for sure the penalties they miss also give us confidence.